Jengo lililopo nyuma yangu ndiyo makao makuu ya Chama cha Mapinduzi CCM. Wenyewe wamezoea kupaita White House. Hii leo hapa ndani kumekuwa na vikao vya kamati ya maadili ambavyo vimekuwa vikiendelea kabla ya mkutano mkuu maalum ambao unataraji kufanyika siku ya Jumapili katika ule ukumbi wa mikutano wa CCM. Lakini kubwa hapa ni shughuli zenyewe ambazo zinataraji kuanza siku ya Jumamosi.
Msingi wa mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi ni kuweka msingi katika mageuzi makubwa ambayo chama chetu kinayafanya yanayolenga kuongeza tija, ufanisi na kukiimarisha chama chetu ili kiendelee kutoa huduma kwa wanachama na umma mzima wa Watanzania.
Lakini kubwa ambalo watu wamekuwa wakijiuliza ni mabadiliko gani ambayo yanakwenda kufanyika, huku hofu miongoni mwa wajumbe na ikiwa imetamalaki. Hapa Humphrey Polepole, katibu wa itikadi na uenezi, anabainisha miongoni mwa mageuzi hayo makubwa.
Tija na kukiimarisha chama inakwenda sambamba na kufanya maamuzi makubwa yakiwemo kujadili upya na kutafakari, na uamuzi umeshafanyika kwenye ngazi ya halmashauri kuu, mtu mmoja cheo kimoja. Kwa hakika ukilitazama katika mwonekano huo zitakuwepo nafasi ambazo zitapungua, lakini kupungua kwake kote ni katika kuongeza tija, ufanisi na umadhubuti wa chama chetu cha Mapinduzi.
Hii ndio mandhari ya mji wa Dodoma kwa leo. Tayari bendera za Chama cha Mapinduzi zimeshapambwa katika taa zilizopo nje tu ya ukumbi wa White House kama ambavyo wenyewe wanadiriki kuuita. Rangi ya kijani ambayo imenakshiwa na bendera hiyo na alama ya nyundo na jembe ndizo ambazo zinapamba hali hii. Tayari tumezungumza na mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM UVCCM kutaka kujua je, wao wapo tayari na mageuzi ambayo yanakwenda kufanyika ndani ya chama.
Tumeamua sote, nadhani tumeelewana vizuri. Kwa hiyo hata siku moja siwezi kusema kwamba kaamua mwenyekiti pekee, hapana. Na kama kuna mtu atasema hivyo mwenyekiti peke yake, huyo sio mkweli. Kama ni mjumbe wa kamati kuu, na hakuna mjumbe wa kamati kuu ambaye amesema hivyo au mjumbe wa NEC amesema hivyo. Kama kuna mtu kasema hivyo, ni kiongozi huyo, ni mzushi. Kwa hiyo hayo tumeamua sote na tunayakubali asilimia, kama kuna asilimia 1000 basi mie zote.
Kubwa ambalo litaendelea hapa Dodoma ni kwa ratiba nzima ya kile ambacho tunataraji kukiona, ambapo baada ya hayo yote majibu sasa yatakuwa ni mabadiliko ama mageuzi ambayo yamesemwa ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM, shughuli ambayo itahitimishwa siku ya Jumapili kwa mkutano mkuu maalum. Kutoka hapa Dodoma, Nurdin Selemani, Azam News.